Na mambo kama mawili tu. La kwanza, kwanza tu nipende kusema kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, uamuzi wa serikali wa kushusha usimamizi wa sekta ardhi kwenye level ya mikoa sasa umeanza kuzaa matunda makubwa tu, na utekelezaji na kufunguliwa kwa baraza hili ni matokeo ya uamuzi wa serikali ya kuhakikisha kwamba usimamizi wa sekta ya ardhi unatoka makao makuu na kuja kwenye ngazi za mikoa ili mikoa hii iweze kusimamia vizuri halmashauri zilizoko ndani ya mikoa. Na niseme Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba sheria imeweka utaratibu mzuri wa kisheria wa kutatua migogoro, lakini halmashauri zetu hizi pamoja na ofisi zetu za mikoa zina wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba migogoro kabla haijaenda mahakamani kwenye vyombo vya kisheria inatatuliwa kwa njia za kiutawala. Mwenzangu hapa amesema kwamba inapokuwa imeshindikana kwenye hatua hizo, ndio tuweze kwenda kuifikia milango ya utatuzi wa migogoro iliyowekwa kisheria. Kwa hiyo niseme bahati nzuri kama wizara tumeweka utaratibu kwa nchi nzima kuhakikisha kwamba viongozi wetu wa mkoa wa ardhi pamoja na halmashauri zetu, watendaji wa sekta wanakwenda kwenye ngazi za halmashauri na kwenye mitaa kwa wananchi kutoa elimu na kuhakikisha kwamba wanashughulikia migogoro hiyo iliyoko kwenye ngazi za wananchi kiutawala kabla haijaenda kwenye muhimili ambao ni wa mabaraza. Swala lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba swala ambalo ni la muhimu sana hapa ni la kuhakikisha kwamba tunapanga na kupima ardhi yetu nchini. Tunapopanga na kumilikisha ardhi kama ambavyo leo utatoa hati kwa wananchi hapo waliojitokeza, maana yake kwa hatua kubwa sana tunakuwa tumepunguza uwezekano wa migogoro kutokea, kwa sababu wakati mwingine migogoro inatokea, inawezekana kuwa ni ya mipaka baina ya mtu na mtu, lakini mkishaweka vile vipimo na vigingi na mtu akapata hati, basi anakuwa na ushahidi wa miliki yake popote anapohitajika kuionyesha. Na kwa kweli swala la msingi la wizara kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama wa miliki kwa wananchi wetu, kupunguza migogoro na kuifanya ardhi iweze kuwa mtaji kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini swala lingine la msingi niliseme hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni swala la kulipa kodi. Tunapopata bahati nzuri, ukishapewa hati ya kumiliki ardhi, maana yake ukisoma ile hati imekupa utaratibu wa namna ya kuisimamia ardhi yako. La muhimu sana, mimi niwaombe tuhakikishe kwamba kila haki ina wajibu, na wajibu wa mmiliki wa ardhi pamoja na masharti yaliyotajwa pale ni pamoja na kulipa kodi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuwajibike kulipa kodi ya ardhi kama ilivyotajwa kwenye sheria, ili pia kuepusha uwezekano wa sisi tena kuanza kuyatumia mabaraza haya kwenda kudai kodi yetu ya ardhi. Swala la ulipaji wa kodi ni wajibu wa kisheria ambao unatakiwa kutimizwa tu na kila mwananchi. Lakini pia tuseme sisi kama wizara tutahakikisha kwamba tunaendelea kutoa fedha kwenye halmashauri zetu zilizoko kwenye mkoa wa Songwe kuhakikisha kwamba tunapanga na kupima ardhi ya wananchi. Na bahati nzuri kama kamishna wa mkoa alivyosema, tayari kule Tunduma tumeshaanza kutoa leseni za makazi, ni kutambua ardhi ya kila mwananchi na kuiweka kwenye kumbukumbu zetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunazuia kabisa uwezekano wa kutokea kwa migogoro. Lakini lingine ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi ningependa kuwashirikisha wananchi ni hili zoezi la uhakiki wa miliki ambao tumelianza. Wapo wananchi wengi tu sana ambao wako nyumbani huko wana nyaraka waliwahi kununua kwa mtu, lakini hawajui hata utaratibu gani sasa wautumie. Tutaanza zoezi la uhakiki wa miliki na tumeanza mwezi huu wa Julai, na ni zoezi la mwaka mzima, ni zoezi endelevu, lakini tumejipa walau miezi mitatu ya mwanzo kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi. Tumeandaa dodoso maalum ambalo wananchi watajaza kumbukumbu zao. Unaweza kuwa na kiwanja Mwanza, unaweza kuwa na kiwanja Dodoma. Ile dodoso unaweza ukataja aina ya viwanja vyako vyote vilivyo pale, sisi tutaviingiza kwenye kumbukumbu, na kama kuna shida sisi pia tutaweka utaratibu wa kuwafikia wananchi na kumaliza kero walizonazo. Ikiwezekana labda kuna wengine walinunua au kufanya transfer, wengine labda wamerithi, lakini nyaraka zile sasa hawajazipitia kwenye utaratibu unaohitajika. Yote hayo sisi tutayafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niweze kusema tu kwamba wizara na halmashauri zetu ambazo ni mamlaka za upangaji tutaendelea kushirikiana, lakini pia mamlaka za upangaji ni pamoja na vijiji. Vijiji kwa mujibu wa sheria namba 5 imepewa mamlaka ya kusimamia ardhi hiyo. Na bahati nzuri pia sheria imesema kamishna pia naye ana jicho lake huko ndani kwenye mamlaka hizo za usimamizi wa ardhi kwenye ngazi za vijiji. Kwa hiyo niseme tu kwamba viongozi wa vijiji na halmashauri, sisi wote tuendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasimamia ardhi yetu vizuri na kuhakikisha kwamba inatumika kwa ajili ya uzalishaji Badala ya kuwa kero inayoleta changamoto kwa wananchi. Asanteni sana.